Labda uwakumbushe ambao wanatufuatilia kupitia channel zetu mbili ya Ustadh Shafii Online TV pamoja na Fadhakir Online TV kuhusiana na maisha ya duniani Allah kayazungumziaje na maisha ya akhira, kwa maana tukifa tunapoenda Allah kasemaje?
Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa subhana anasema ndani ya Qur'ani katika kitabu chake kitukufu kwamba sisi katika maisha yetu ya duniani tutakufa. Allah tabaraka wa taala anasema mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah anaeleza kwamba haya maisha ya dunia ni maisha tu mafupi, maisha ambayo si maisha ya kudumu. Lakini dunia hii ambayo ni maisha yenye maisha ambayo si yenye kudumu ni sehemu ambayo Allah katuwekea lengo na makusudio ili sisi wanadamu tupate kuchuma hapa ili siku ya kiyama tuingie peponi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala katujalia maisha ya dunia ili tuchume, sio kwa lengo lingine, tuchume. Kuchuma anamaanisha sio kuchuma mali, tuchume hasa hasa, tuchume mambo ya kheri, tufanye mambo ya khairati ambayo Allah yanamfurahisha. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini Allah tabaraka wa taala tuchume kwake mambo ya kheri ili tuwe wacha Mungu, kwa sababu au tuchaguliwe na Allah, kwa sababu Allah wapo katika waja wake ambao aliyowainua au aliyewachagua. Wapo ambao Allah aliwataja ndani ya Qur'ani katika wale aliyowachagua, alafu na wale ambao hajawataja ndani ya Qur'ani. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina. Allah anasema thumma awrathna alkitaba, kisha tukawarithisha kitabu alladhina istafaina min ibadina, wale ambao tuliowainua katika waja wetu. Allah tabaraka wa taala wapo katika wale waja wake, wapo waliowainua. Allah amewarithisha kitabu wale ambao aliowainua min ibadina, katika waja wake. Sasa nasaha zangu za leo ni kwamba tutende kheri ili Allah tuweke katika kundi la wale ambao Allah aliowainua. Aliowainua ni wale ambao anapotamka maneno ya Rabbi, Allah anakuwa makini zaidi kumsikiliza mja wake anasema nini. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu, ishi katika maisha ambayo Allah anataka, ishi vile ambavyo Allah anataka, ili pale unapomuomba Allah awe yuko haraka Allah tabaraka wa taala katika kukujibu wewe mja wake. Naelewana vizuri hapo? Kwa hiyo miongoni mwa wale ambao Allah aliowainua katika waja wake wapo, kwa mfano Allah amewataja ndani ya Qur'an, Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Inna Allah astafa Adama, hakika Allah tabaraka wa taala astafa Adama, amemuinua Nabi Adam alayhi salatu wasalam, wa Nuha na Nuh, wa ala Ibrahim na kizazi cha Ibrahim, wa ala Imran ala alalamin, na kizazi cha Imran juu ya ulimwengu mzima. Allah kwanza anasema kamuinua Nabi Adam. Nabi Adam ni nabii wa Allah. Allah akasema kamuinua Nabii Nuh, ni nabii wa Allah. Allah akasema kakiinua kizazi cha Nabii Ibrahim ambayo ni Nabii Ishaq na Nabii Ismail, wote hao ni manabii wa Allah. Lakini Allah kakiinua kizazi cha Mzee Imran, na yeye mwenyewe Mzee Imran kainuliwa na Allah, kwa sababu ndio kizazi chake. Mzee Imran tukiangalia, yeye hakuwa mtume wala hakuwa nabii, Si ndivyo? Sasa hakuwa mtume wala hakuwa nabii, lakini Allah akawaweka katika wale aliowainua. Na ina maana hata sisi tukijitahidi katika mambo ya kheri, Allah tabaraka wa taala atatuinua, atatuweka katika wale ambao aliotuchagua. Nasi tumombe sana Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao Allah aliyowachagua na aliyowainua.
Naam, nafikiri mmesikia maneno ya Sheikh wetu Sheikh Ramadhan Baraka akituhusia katika kufanya mambo ya kheri na kuacha maasi ili twende tupokelewe kwa wema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, napenda kuwakumbusha wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel zetu za Fadhakkir TV pamoja na Ustadh Shafii Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare linki, pia kutufuatilia katika akaunti zetu za Facebook. Unaweza ukaandika Fadhakkir TV ukatupata, ama YouTube pia ukaandika Fadhakkir TV ukatupata, au Twitter au Instagram pia hivyo hivyo, na kwa Ustadh Shafi utaandika hivyo Facebook Ustadh Shafi utatupata. Sheikh Ramadhan, labda neno la mwisho kwa watazamaji wetu.
Neno la mwisho, neno fupi tu kidogo insha Allah, ni kwamba duniani kadri we mwanadamu utakavyokuwa unaishi ndivyo vile ambavyo Allah atakavyokupokea huko siku ya Kiyama. Allah anasema walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard liyajzia alladhina asa'u bima amilu wa yajzia alladhina ahsanu bil husna. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah ni vyake vyote vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Liyajzia alladhina asa'u bima amilu, wale waliotenda uovu Allah atawalipa kwa waliotenda. Wayajzia alladhina ahsanu bil husna, na waliotenda mema Allah atawalipa kwa wema wao. Na maana endapo wewe Allah amekupa uhai, alafu uhai wako ukautumia katika kufanya mambo ya shari, Allah atakupokea huko, atakulipa. Wewe ulimtendea Allah shari, naye Allah atakutendea shari vile vile. Shari gani? Allah atakuingiza ndani ya moto wake au atakupa adhabu Allah tabaraka wa taala. Lakini ukitenda mema, naye Allah atakupokea hivyo hivyo. Allah atakulipa mema. Umemtendea Allah mema, naye atakulipa mema. Kwa machache niishie hapa kwa kusema billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Sheikh Ramadhan, jazakallahu khaira.
Barakallahu fikum.